Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kutuongoza na kutuleta hapa salama, na hata tumehitimisha siku 10 hizi za maombi hapo jana, na leo tumekuja kwenye sabato tu ya kumshukuru Mungu, na zaidi sana tunajikabidhi mbawani mwake kwa ajili ya kukabili mwaka 2025 tukiwa tumejawa na baraka tele. Tunaye mgeni mmoja, mchungaji ametutembelea, rafiki yangu na mdogo wangu mchungaji Michael Mtoka Mbali. Pastor, usimame. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Michael Mtoka Mbali anatoka kule CTF Dodoma, yenye makao makuu Dodoma, akichunga mtaa wa Pipeline Mafinga mjini. Pastor Mtoka Mbali, karibu sana. Hapa ni Kunduchi. Watu wa Kunduchi ni watu wema, wanampenda Mungu. Na mwishoni utapata nafasi ya kutuombea ni baraka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ametuita kumjengea nyumba ya sala. Sisi wana Kunduchi, Mungu ametuita kumjengea nyumba ya sala. Pastor, karibu sana. Nitoe shukrani za dhati sana kwa uongozi wa kanisa na washiriki. Kwa idadi ninayowaona na ile idadi niliyoiona katikati ya wiki, nimegundua mlihudhuria kwa wingi sana. Bwana awabariki sana. Wengine najua mlifuatilia mitandaoni, yashikeni sana masomo hayo, yatawapatia sura mpya ya Mungu. Mtamfahamu Mungu katika sura nyingine. Na wale wote mlionisikiliza sasa ninawatuma, nendeni mkasome upya kitabu cha Njia Salama, ama Steps to Christ kwa jina jingine, ama kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Hata kama uliwahi kusoma, kwa kuwa umenisikiliza, nenda usome upya. Kila sentensi itapata maana mpya kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana. Ukiniuliza mimi kwamba kuna mtu amelala kitandani anakaribia kufa, apewe kitabu gani kama anajisikia kusoma, nitasema apewe Njia Salama ama Jipatie Amani Moyoni. Wala sio Sabato ya Kweli. Najua unachanganya mafaili, unafikiri inamaanisha au alimaanisha Sabato ya Kweli. Namaanisha Jipatie Amani Moyoni. Bwana asifiwe sana. Ninamaanisha kabisa. Ni kitabu ambacho wako watu walikuwa na uraibu kadhaa. Kwa maombi mengi nilipowapa kile kitabu kiliwasaidia kushinda. Kiliwasaidia kushinda. Lile neno lina nguvu ndani yake. Lakini vile vile nilimpatia dada mmoja ambaye alikuwa anaugua, alikuwa anakwenda India kwa ajili ya matibabu ya ile saratani aliyokuwa nayo. Alikuwa muoga sana. Wakati naendelea kuwasiliana naye, amemaliza kile kitabu, akaniambia, mchungaji, moyo wangu una amani. Nimefurahi kwa sababu nimemfahamu Yesu katika ukaribu na sura nyingine. Sasa Mungu na afanye mapenzi yake na mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa ninawatia moyo sana, kwa kadiri mtakavyoweza msome kitabu hicho. Kwa Kiingereza Steps to Christ. Nashukuru nimeona kwenye kabati lenu la vitabu mnavyo vingi hapa kadhaa nimeviona. Nafikiri ni vya kugawa, ni kitabu kizuri chenye nguvu. Kitabu kizuri chenye nguvu. Kuna mtu mmoja namtafuta sana na Mungu hajaruhusu nimfahamu mpaka leo. Sijui ni nani. Mwaka 2015 kama sio na 16 Imepita karibia miaka 10, kwa hiyo lazima nilikuwa kijana kuliko nilivyo sasa. Nilihubiri hapa Kunduchi. Nilihubiri somo la gharika ya Nuhu siku ya Sabato. Mchungaji Shashi akichunga hapa. Tulipotoka pale nje, yule mtu aliongozwa na Mungu kunipatia shilingi 100,000. Sikuikalili sura yake na simkumbuki. Kama yupo anione baada ya ibada. Sio kwa ajili ya kunipa 100,000 nyingine. Nimekuwa nasumbuka na hicho kitu for almost 10 years sasa. Natamani kumfahamu. Hata nimekuwa nikimwombea kwamba aliongozwa nini, kwa sababu mimi sikuwa na hela siku hiyo. Usije ukaja kama hukuwa wewe. Aliitolea pale nje pale. Tusimame. Wale wanaweza, tusimame. Baba, sina msaada
Ila kwako pekee,
kama kwangu, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje?
Baba,
Sasa hivi naamini,
sasa hivi
sasa amini,
naamini Yesu alikufa,
alimwaga damu, alimwaga
alimwaga damu yake nitoke dhambini.
ni dhambi. Kabla sijaimba ubeti unaofuata, kama kuna mtu mmoja hapa anasema nataka nimpe Yesu maisha yangu kwa njia ya ubatizo, mtu mmoja tu ambaye anasikia Roho Mtakatifu anamuita ampe Mungu moyo wake kwa njia ya ubatizo, mahali popote alipo anyoshe mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono juu nione. Nyosha mkono. Tembeeni mje mbele. Beti wa pili. Tembea hata kama ukunyosha mkono, tembea uje mbele.
Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie
Tembeeni mje mbele. Tembea uje mbele. Bwana awabariki sana. Je, yuko mwingine anayesema Yesu nakupenda na ukabidhi moyo wangu kwa njia ya ubatizo? Yuko wapi mwingine mmoja?
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake
Tembea uje mbele. Yesu anakuita.
nitoke dhambini.
Asante sana. Tembea uje mbele tafadhali. Je, yuko mwingine? Karani anakuja hapa. Je, yuko mwingine mmoja wa mwisho? Beti wa mwisho. Beti wa mwisho. Beti wa mwisho.
Ni furaha
Raha Baraka nyingi katika kumwombea mwingine. Kama kuna mtu unamfahamu ana mzigo na amekwambia umwombee, ama hajakwambia lakini ana mzigo, muombee. Sasa hivi usiombee nafsi yako, yale ya kwako achana nayo kwanza. Baba wa Mungu wa mbinguni anayajua na umekwisha kuongea naye mara kadhaa. Sasa hivi muombee mtu mmoja fulani hivi, na nakuhakikishia unavyozidi kuzungumza na Mungu kwa ajili ya wengine, Mungu anafungua baraka kwa ajili yako vile vile. Sema na Mungu kwa sekunde chache. Baba, kanisa lote linaombea watu wengine, ila mtu moyoni mwake. Sikia maombi yanayoendelea kimoyomoyo. Kuna mmoja anamwombea rafiki yake aliye mgonjwa ama aliye na mgonjwa. Mwingine anamwombea ndugu yake asiyeijua imani. Mwingine anamwombea ndugu yake aliyezama kwenye pombe. Mwingine anamwombea mtu mwingine mwenye tabia ambayo haikupendezi. Mwingine anamwombea bosi wake pale kazini. Mwingine mfanyakazi wake. Maombi hayo ukayajibu kwa kuwa wewe ni Bwana. Lakini pia ukageuze uteka, ukashughulike na haja za mioyo yetu. Wabariki hawa waliojitoa kwa ubatizo, watunze mpaka watakapobatizwa. Kwa jina la Yesu, amen. Muongoze marafiki hawa warudi mahali pao pa kukaa, kwa kuwa karani amechukua details zao. Ndugu zangu washiriki wa Kunduchi, tunapomaliza siku 10 za maombi, nataka niwaambie kuwa Mungu amewaita mwaka 2025 kwa kazi maalum. Na kazi yenyewe ni kumjengea nyumba ya sala. Ukiangalia hapo jirani, halo, halafu tukajiangalia na sisi, ni ngumu sana kumwaminisha mtu kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Ngumu sana. Na mimi nimewabariki kwenye siku 10 za maombi, Mungu atawapa mibaraka mingi sana. Lakini kumbukeni, moja ya sababu ya hizo baraka ni kwa sababu wamewaita kwa kazi maalum. Na kila mtakapojenga nyumba hiyo tangu msingi, Mungu atajenga kuta za mioyo yenu. Atajenga kuta za mioyo ya watoto wenu. Hata kama huna mtoto leo, atajenga kuta za watoto wa watoto wako hata milele na milele. Kwa hiyo nimemwomba Mungu siku ya leo Ni waweke wakfu, na waweke wakfu yeye kwa kazi iliyoko mbele yenu, akawape hela. Hivi nyinyi mmesikia nimesema nini hapo? Mbona amina kidogo? Akawape fedha zisizo na mwisho. Na kila atakapofanya hivyo ukumbuke sababu ni nini. Sababu ni nini? Niliwaambia hivyo watu wangu wa Salasala wakaelewa. Wakati nachunga Magomeni nikawaambia hivyo wakaelewa. Na lile kanisa la Magomeni tukalimaliza. Ninyi mnajua lilikaa miaka mingapi? Lakini ndani ya muda mfupi likaisha haraka. Kwa nini? Tulimwambia Mungu hivi, kila sauti ya nyundo itakayosikika, ama zege ama mchanga, ikawe baraka kwetu na watoto wetu. Na tukasema hatutazileta sadaka zile kimya kimya, tutazipeleka tukiwa tunazinenea. Mungu naipeleka, lakini angalia uwezo wa mwanangu darasani. Angalia kazi yangu. Watu walibarikiwa ajabu. Kwa nini? Ndio kazi maalum ambayo Mungu anakuwa amekuitia kwa wakati huo. Nataka niwaambie baraka zenu tangu sasa zitatokana na imani yenu kwa Mungu kwa kazi aliyowaitia. Ninamuita kila mmoja, tangu mdogo, tangu mwenye 1000. Wala kazi hiyo haitajengwa tu na wenye milioni 5 na 10 na 20. Never. Acha huyu afanye hivyo, kwa maana Bwana amemuita kwa hilo. Ile buku yako, halo, ikamate, iombee, ipeleke kwa Bwana. Sema, Mungu, nimeambiwa tofali moja ni 1700, hii ni 1000. Nikipata ile 700 nitaleta. Na leo nataka niwaongoze katika kitabu cha Hagai uone watu walioitwa kwa kusudi. Nataka niwaambie, pamoja na maombi yote haya tuliyoomba, Bwana atafungua mibaraka zaidi kwa kazi ya ujenzi aliyowaitia. Kitabu cha Hagai, fungua. Wengine hata hawajawahi kufungua Hagai kabisa. Ndugu zangu, Hagai iko nyuma ya Zekaria na iko mbele ya Sefania. Mungu wangu, hizo Sefania na Zekaria zenyewe ni shida kuzipata. Ukifika Sefania kwa mbele ni Hagai. Ukifika Zekaria rudi kwa nyuma kidogo, ili unielewe kwamba kuna baadhi ya mapito tunapitia kwa sababu Mungu anatuita kurudi kwenye wito aliotuitia. Wito wa ujenzi wa nyumba ya Mungu ndio wito, ni moja kati ya miito waliowahi kuitiwa watu wa Mungu kufanya. Na sio kila mtu anapewa nafasi ya kujenga. Hakuna, sio kweli. Mfano ni Daudi. Daudi alimlilia Mungu sana. Mungu, naomba nikujengee nyumba ya sala. Mungu akamwambia no, wito wa kujenga nyumba ya sala huwa simpi kila mtu. Daudi akamlilia Mungu sana. Mungu akamwambia hutajenga wewe, mikono yako ni michafu. Lakini sisi katikati ya udhaifu wetu, Mungu ametuita kushiriki huo mbaraka. Na kila tutakaposhiriki mtaona mambo makubwa maishani mwenu. Mungu anamwambia Daudi, sasa hii kitu atafanya Sulemani mtoto wako. Daudi akamwambia Mungu, hapana, kama atajenga sawa, mimi naomba nikusanye vifaa vyote. Si umenizuia mimi kujenga? Nakubali, naomba vifaa vyote, vyote vifaa mimi nikusanye, vyote vya ujenzi, sijui simenti, nondo, dhahabu, nakusanya, yeye atajenga. Kwa nini Daudi anang'ang'ana hivyo? Kwa sababu anajua pana baraka kwenye huo wito. Na mimi nawaambia, mpaka mwaka huu utaisha, kuna watu hawakuwa na kazi, watapata kazi kwa jina la Bwana.
Kuna watu hawakuwa na wenzi wa maisha, Mungu atawapatia wenzi sahihi kwa jina la Bwana. Kuna watu watapandishwa vyeo kwa jina la Bwana kwa ajili ya kazi yake aliyowaitia. Maana mko wachache, kwani ninyi mko wengi? Kwa lazima atakachokifanya ni kumbariki kila atakayeingia kwenye mpango huo. Nimeona nisiondoke bila kuambia hili. Nashukuru wazee wa kanisa kwa kunikumbusha. Na mimi nikasema nitenge siku ya leo kwa ajili ya kuwafungua macho kwamba sio kila aina ya changamoto tunayokutana nayo kwenye maisha ni kwa sababu shetani anatupiga. Leo mtanielewa. Zingine ni kwa sababu Mungu anatuita kurudi kwenye wito. Kitabu cha Hagai. Waliofika waseme amina. Ambao bado nyosha mkono. Nyosha mkono. Mungu anakuona. Nyosha mkono. Usiponyosha mkono Mungu anakuona kama hujaipata. Msaidieni rafiki yangu pale. Kama wewe umekipata mwambie hata ukurasa tu vitaendana endana. Maana mimi najua Hagai kuna wengine tangu Januari au tangu wabatizwe hawajawahi kabisa kukifungua wala kujua kinahusu nini. Tuongeeni ukweli. Ukweli kabisa. Mchungaji, mimi ni kweli kwa kweli Hagai sijawahi kusoma. Nyosha, Mungu anakuona, Mungu anakuona. Usiponyosha unajua tena utakuwa umeiba. Unakumbuka tulijifunza katikati ya wiki. Nyosha mkono. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anza fungu la kwanza. Neno la Bwana, neno la Bwana kupitia kinywa cha Hagai lilisema. Naanzia la pili sasa. Nimesummarize fungu la kwanza. Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema, je, huu sio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba za mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii i katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema, zitafakarini njia zenu. Kwa nini? Fungu la 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hakuna anayepata moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara na kuutia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Aliyepeperusha ni nani? Bwana. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu nyumba yangu, unaweza ukasema kanisa langu sasa, nyumba yangu ya sala, nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Naomba nikupe background kidogo. Hagai ni mmoja wa manabii wadogo wale 12. Nimesema manabii wadogo wangapi? Na kwenye ile orodha Hagai alikuwa nabii wa 10. Nimesema nabii wangapi? Alifanya kazi wakati gani Hagai? Alifanya kazi baada ya utumwa wa ile miaka 70. Kumbuka Waisraeli walipelekwa utumwani kwa miaka 70. Ndio kina Danieli, Shadrach, kina Meshach na kina Abednego wakachukuliwa kwenda utumwani 70 years. Mnajua kilichotokea. Hekalu lilibomolewa, vitu vingi vikaharibika. Wao wakakaa utumwani kwa miaka isiyopungua 70.
Manabii wengine waliofanya kazi baada ya huo utumwa ni Zekaria na Malaki. Ndio maana vile vitabu vinaanza Hagai, Zekaria, Malaki. Walionielewa waseme amina. Hao walifanya kazi baada ya miaka 70 ya utumwa. Kwa hiyo manabii wa Agano la Kale wamegawanyika sehemu tatu. Kanisa sehemu ngapi? Tatu. Ya kwanza wanaitwa pre-exilic prophets, manabii wa kabla ya utumwa. Kina nani hao? Kina Yeremia, akina Isaya, akina Mika, akina Nahumu, akina Sefania, akina Habakuki. Hao walifanya kazi kabla ya utumwa. Kabla ya utumwa. Ndio maana kina Habakuki wanasema, Mungu, mbona taifa linazidi kuwa ovu? Mungu anasema kuna kitu nakuja kukifanya, kitu ambacho hata nikiwaambia sasa hivi hamtaelewa. Habakuki anauliza kitu gani? Mungu anasema nitawaleta Wakaldayo, watawateka, mtaenda utumwani. Siku nyingine tutajifunza kitabu cha Habakuki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa walifanya kabla ya utumwa. Lakini manabii wengine walifanya kazi wakati wa utumwa wenyewe. Nani huyo? Danieli na Ezekieli. Walifanya kazi wakati wa utumwa. Danieli anatafsiri ndoto zile akiwa utumwani kule Babeli. Wengine walifanya kazi baada ya utumwa. Nimekuambia ni kina Hagai, akina Zekaria, akina Malaki. Wengine wanaamini pia Yoeli alikuwa mmoja wao. Kwa hiyo Yuda wamekwenda utumwani, wakakaa Babeli, kina Danieli wakahasiwa. Lakini pamoja na hayo, nataka niwaambie unabii wa Danieli ulipatikana akiwa utumwani. Maana yake ni nini? Mungu anaweza kuruhusu ndio mambo mabaya yakatupata, lakini katikati ya hayo mabaya anaweza kutuinua. Haleluya! Danieli akainuliwa mpaka kwenye serikali ya Babeli kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Na ndio maana katika kila jambo baya linalopita maishani mwako lazima ujifunze kumuuliza Mungu, Mungu, kusudi lako ni nini katika haya? Hafanyi kazi kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Wakakaa utumwani. Miaka 70 inapokaribia kuisha, Danieli akaanza kumlilia Mungu. Mungu, ulisema ni miaka 70. Miaka 70 inakwisha, ingilia kati. Na ndipo Mungu baadaye akazungumza na mfalme anaitwa Cyrus. Wakati huo Babeli haitawali tena, wanatawala wa Medi na Wajemi. Akazungumza naye akamwambia, waachie watu wangu. Hey, haleluya. Waachie watu wangu warudi nyumbani kwao Yerusalemu. Nataka wakanijengee nyumba ya sala, wakamjengee Bwana madhabahu. Iko hivi. Kumbe mtu aliyekushikilia, yani mtu anayekuonea, ni kwa sababu pia tu Mungu amekubali wakati huo huyo mtu afanye hivyo. Lakini saa ya Bwana inapofika hawezi kufanya chochote. Na hapa nazungumza na watu ambao wana mabosi wakorofi ofisini. Anafanya hayo tu kwa sababu Baba yako wa mbinguni ametoa hicho kibali. Narudia tena, na bosi huyo hatafanya kitu chochote zaidi ya kile ambacho Mungu wako atamruhusu afanye. Niliwaambia juzi, hawezi kwenda zaidi ya hapo. Alafu saa ikifika atakurilizi kama Farao alivyowarilizi wa Israeli. Kwa hiyo saa ikafika, huyu mfalme aliyekuwa amewashika hawa Waisraeli, yeye ndiye anawaambia nendeni. Watu zaidi ya 50,000 wakakubali kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali kwa watu wa Kunduchi ni hili: je, wanaondoka kwa kusudi gani ambalo Mungu amewapa? Kwenda kumjengea madhabahu, kwenda kumjengea nyumba ya sala. Walipofika, mioyo yao ina shangwe. Miaka mingi hawajaikanyaga nchi ya kwao. Wakaweka msingi wa hekalu.
Na Ezra 3 fungu la 10 anasema, hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi na wana wa Asafu wenye matoazi, wamuhimidi Bwana kama Bwana alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana, wakamuhimidi Bwana, wakamshukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao, wakapiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Nisikilizeni, ile siku msingi unaanza kujengwa hapa, njoo shangilie. Haleluya! Njoo uweke ombi lako hapa. Mwambie Mungu, msingi huu unapojengwa, ninajenga kuta za kiroho za watoto wangu. Msingi huu unapojengwa, ninajenga maisha yangu. Haleluya! Msingi huu unapojengwa, jenga kazi yangu, nipe baraka. Walipoona msingi unajengwa, wakakusanyika, wakamlilia Mungu, wakasema, jina lako litukuzwe, umetuleta kwa kazi maalumu, nasi tutaifanya. Shughulika na maisha yetu. Haleluya! Kila kazi njema inapoanza, alo, adui atajitukuza. Nataka niwaambie kabisa, kwa kuwa mnaenda kuanza kazi ambayo shetani hakuitaka sana. Mnajua yote mliopitia, vibali mara vitu gani, mnajua vyote vilivyopitia. Hiyo ilikuwa ni spiritual battle. Hilo lilikuwa ni pambano la kiroho. Shetani hatakubali kuachia kirahisi, ataleta upinzani. Lakini mwangalieni Bwana. Haleluya! Mwangalieni Bwana. Anasema walipoanza tu kujenga ule msingi, wakaja Wasamaria. Unajua Wasamaria ni kina nani? Ni ndugu zao vile vile. Nikusaidie. Mataifa ya Israeli yalikuwa 12. Halo? Mawili yalikuwa kusini, Benjamini na Yuda. Na yale 10 yalikuwa kaskazini. Yale 10 alipofariki Suleimani wakaasi. Walivyoasi wakachukuliwa mateka. Wanaume wa mataifa mapagani yakaja yakachukua wanaume wote wa hiyo taifa la Israeli ya kaskazini, yale mataifa 10, wakawapeleka huko mbali. Wengine wakauawa, wengine wakapelekwa kuzaa na wanawake wengine, na wanawake wa Kiisraeli wakaletewa wanaume wapagani, wakazaa machotara, watoto waliozaliwa kwa wanawake wa Kiisraeli na wanaume wapagani ndio wanaitwa Wasamaria. Walionielewa waseme amina. Wasamaria ni kina nani? Ni Waisraeli machotara. Mmenielewa vizuri? Hawa walizama kuabudu miungu. Walipoona Israeli wameanza kuliishi kusudi la Mungu, wakaona wivu moyoni mwao. Wakasema hawa tuwafanye nini? Tuhakikishe tunawapatia miungu yetu ili Mungu wao awaache. Tunawapaje miungu? Hawataikubali hawa. Twende tukajidai tunataka kuwasaidia ujenzi. Halo? Kuna watu ili wakumalize lazima wakusogelee. Unamuona ni mtu mwema kabisa, kana kwamba anataka kusaidie. Kuna mtu alinisimulia hapa, anasema kuna mtu akamwambia njoo huku, achana na hizo shughuli unazofanya, nikusaidie hapa na hapa, itakuwa hivi. Alafu alipoona tu tayari ameacha zile shughuli, akamtelekeza. Kuna watu ili akumalize lazima akusogelee. Na ndio maana tunasema sio kila cheo unachopandishwa kuna nia njema. Lazima umuombe Mungu kila wakati akufumbue macho. Kuna watu walipandishwa vyeo ili wakifikishwa hapo wakaachwe waanguke. Lazima umuite Mungu. Hawa jamaa wakamuuliza Mungu, Mungu, hawa watu tujenge nao? Mungu akasema hawa sio wa kujenga nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapoingia kwenye ujenzi, Mungu akawape macho ya kiroho. Haleluya. Akawafungue macho yake, macho yenu yakaone sawa sawa, ili mkafanye kwa utukufu wa jina lake. Sasa nisikilize, Hawa jamaa walikuwa na nguvu sana, walikuwa na nguvu ya ushawishi serikalini. Walipoona wamezuiwa, wakaenda serikalini. Moja, wakaanza kuwashtaki ili wanyimwe vibali vya ujenzi. Wakaanza kuwashtaki na kuwasumbua, wakaanza kuwapinga, wakaajiri mpaka watu ambao kazi yao ni kwenda kusumbua. Sikilizeni, ngojeni niwaambie, mnakwenda kufanya kazi takatifu sana. Msipokuwa na maombi mengi, mnaweza mkagawanyika. Kila ibada kuu msiache kuombea mradi wa ujenzi aliyowapa Bwana. Kila ibada kuu, kila sabato, kwenye nyumba zenu ombeeni umoja, ombeeni watu wapewe fedha na Bwana, na Mungu atafanya kwa uaminifu. Hawa jamaa wakaleta vikwazo, wakaleta vikwazo, wakaanza kuongea na viongozi wa serikali. Unajua hawa hawatoi kodi, wanakudharau mfalme. Kwanza hawakuwepo muda mrefu, wamefika tu wanaanza na hivi, wakawa frustrate, wakawa frustrate kila mahali. Unapokuwa focused na mission ya Mungu, shetani ataleta frustration za kila aina. Macho yako yamwelekee Bwana. Na nasema macho yako yamwelekee Bwana. Mwaka 2025 shetani amepanga kukufrustrate. Lakini kwa sababu tumeanza na maombi, nataka nikwambie maombi tuliyoyaomba hapa sio bure. Baba yako amesikia na atatenda kwa uaminifu. Ataleta frustration, atataka kuleta hasara kwenye biashara. Utashangaa kuona, useme mbona mwanangu ana drop tu hivi, mbona ana drop? Nataka nikwambie hiyo ni vita. Focus. Utashangaa ada za watoto zinapanda. Utashangaa mara sijui gani. Kuna vitu shetani anaweza akataka kuleta frustration, lakini nataka nikwambie pamoja na constant opposition atakayoleta, Mungu wetu bado ni mshindi. Atatushindia kwa uwezo wake. Atatushindia kwa uwezo wake. Sasa wa jamaa, bahati mbaya sana, walipokuwa frustrated sana, walipokuwa very frustrated, waliposumbuliwa sana na adui, wakaanza kupoteza hamu ya ujenzi. Halo? Halo? Wakapoteza focus. Wakaibuka tu watu miongoni mwao wakaanza kusema, hivi kweli pamoja na hizi changamoto tunazokutana nazo, huu ni mpango wa Mungu kweli? Ni Mungu kweli huyu? Nadhani huu si wakati. Ndio maana malalamiko ya Mungu kwenye kitabu cha Hagai anawaambia, mnasema huu si wakati. Waliposema huu sio wakati, wakasema ila kweli jamani, unajua ndio kwanza tumetoka utumwani. Unajua hatujaseto. Unajua hata nyumba zetu wenyewe hatujafanya nini? Hatujajenga. Na kwa hiyo kila mtu akaanza kufanya investment. Na kuna wakati sababu zikaanza kuonekana kuwa nzuri. Anasema ila kweli jamani, tunajenga, kwa nini tusijikusanye kwanza kiuchumi? Kila mtu apate uchumi mzuri ili tukianza tujenge kwa spidi. Shetani akawapa sababu zinazokaribiana na kweli, wakazikubali, wakarudi nyuma. Kila mmoja anajenga nyumba yake, kila mmoja anajenga gorofa lake, kila mmoja anabadilisha tu jina la gari. Leo gari hii, kila mmoja anabadilisha tu jina la shule ya mtoto. Sasa mimi ya kwangu nalipa milioni 55 kwa mwaka. Mimi yako mimi kwangu wa kwangu nalipa milioni 60. Mimi nadhani nimlete wa kwangu huko kwenye 60. Kwa hiyo kila mmoja akaconcentrate na maisha yake. Wakaiacha nyumba ya Mungu ikiwa kwenye msingi ambao wakati wanaujenga walishangilia, wakapiga magoti, wakamuita Bwana, wakanyamaza. Na Mungu aliwapa ishara nyingi za kurudi kwenye ile kazi.
Hawakufanya. Sasa Mungu akaanza kuzungumza nao kwa vitendo. Unasema nini mchungaji? Wakawa wanalima. Halo? Wanatumia fedha vizuri kabisa kwenye shamba lile lile lenye rutuba. Alafu mazao yakikaribia kuiva, analeta jua kwa upendo. Halo? Mungu analeta jua kwa nini? Alafu jua linaunguza mazao yote. Wakiona mazao yanaungua, wanakuja kufunga kanisani Jumatano za maombi. Mungu, tazama mazao yetu. Wanadhani ni shetani, lakini kumbe ni Mungu anawasiliana nao kwa upendo, kwamba mmeacha mission niliyowaitia. Walio kazini washangaa tu kazi inapukutika. Anasema wakipokea mshahara, halo, wanaitia kwenye mifuko iliyofanya nini? Unajua mifuko iliyotoboka? Nikusaidie kuelewa. Hujawahi kukuta mtu anasema, unajua mimi yani mshahara wangu ukiingia hata sioni unaenda wapi. Kila nikipokea fedha sioni inaenda wapi. Wewe nikusaidie zaidi kuelewa. Unaingia ule mshahara wako wa milioni 2, alafu inapigwa simu kutoka nyumbani. Abiudi, unajua huku nyumbani inahitajika 500,000. Kila mtoto atoe 500,000 kwa sababu kuna 1 2 3. Milioni 2 hiyo 500,000 inaondoka. Baada ya wiki 2 3, hivi unajua shangazi yako amefariki. Na kikao kinasema wewe ndio uchonge jeneza. Mungu akawa anaruhusu mara mara mtoto anaugua. Mifuko iliyotoboka toboka, na kadri hayo yanavyoendelea, wao wanakimbilia kanisani kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Mungu anapoona maombi yao yamekuwa mengi, ndipo anamtuma Hagai, anamwambia nenda uambie hayo magonjwa wanayokutana nayo sio vita ya shetani, ni mimi nimeruhusu ili warudi kwenye focus, watafakari njia zao, wanijengee nyumba ya sala. Anasema mmejenga nyumba zenu nzuri, lakini mkiingia ili mpate joto hampati joto. Yaani nyumba inajengwa vizuri, lakini kila kukicha mtoto wa kwanza anaumwa, wa pili ana kikohozi, hujakaa sawa, ni hiki na hiki, hakuna ile amani. Anasema naliwaondoa utumwani kwa mkono ulionyoshwa, nikawaleta mpate kunijengea nyumba yangu ya heshima. Lakini mmesahau focus. 2025 watu wa Kunduchi msisahau focus. Haleluya. Na kila mtakapotenda hivyo, Bwana bariki watoto wenu, Bwana bariki kazi zenu, akawainue kwa utukufu wa jina lake. Na ndipo neno linasema, pandeni milimani, mkalete miti, muijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Nafanya biashara kabisa, kila kitu kinakwenda, lakini kuna Mungu alitaka apewe utukufu. Watu wa Kunduchi, Bwana amewapa jina kubwa. Haleluya. Mfanyieni heshima, atashughulika na maisha yenu. Anasema kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa. Ndivyo Hagai anavyowaambia wale watu. Ndipo wakaelewa, aha, Mungu utuhurumie, tumeelewa. Haleluya. Waliposema wameelewa, walipoanza kurudi kumjengea Bwana, kama ninyi sasa Bwana amewapa vibali vyote. Haleluya. Mnaporudi kumjengea Bwana kama hawa, akafungua baraka.
Watoto wakabarikiwa, mvua zikanyesha, mavuno yakawa mengi na nyumba ya Bwana ikajengwa. Haleluya! Mwaka 2025 ukawe mwaka wa ushindi. Kumbukeni ya kwamba moja, chochote kisikuondoe kwenye misheni ya Mungu. Kuna wakati adui atataka kukufrustrate kabisa sana, lakini kumbuka hii ni zaka ya Bwana, kumbuka sadaka ya Bwana, kumbuka tunajenga nyumba ya Bwana. Halafu mwambie Mungu, umenifundisha kukuamini, sasa ninakuamini, haya mengine shughulika. Na kwa sababu ni mwaminifu atashughulika. Jambo la pili, shetani asikupe udhuru kwenye kazi ya Mungu ambayo Mungu amekupatia. Jambo la tatu, sio kila changamoto imeletwa na shetani. Wakati mwingine ni Mungu anawasiliana kwa upendo. Kaa chini, muulize Mungu, wataka nifanye nini? Atakwambia, mwanangu, nataka ufanye 1, 2, 3, na baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Na mwisho, Mungu anapima vipaumbele vyetu kwa kuisoma mioyo yetu. Tutakapomjengea Mungu nyumba ya sala, faida yake ni nini? Mambo mawili haya. Jambo la kwanza, kwa kuwa nimewafundisha mtaijenga kwa maombi. Hello? Unapoleta sadaka yako, saa ikifika, sijui mtaanza lini, utakapoileta sadaka yako izungumzie, mwambie Mungu, hii ni kwa ajili yangu na wanangu na vizazi vyangu siku zote za kuwepo kwa hilo jengo. Hata kama mimi nimelala, wanangu wakawa wanaishi popote, kama kuna baraka zozote zitatamkwa kwenye hilo jengo, ziwafikie kokote waliko duniani. Haleluya! Ukifanya hivyo kwa imani, Mungu atatenda kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili, jina la Mungu litatukuzwa na kuheshimiwa vizazi na vizazi, na kwa ajili ya hayo Mungu atainuliwa katika maisha yako, katika shughuli zako na katika kumtumaini yeye. Tunahitimisha siku 10 za maombi jana, lakini leo tunajiweka wakfu sasa kwa kazi kubwa anayotaka tuifanye, na kila itakapofanyika Mungu atajenga kuta za mioyo yetu kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ikiwa ni ombi lako ya kwamba Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa siku 10 za maombi, nakushukuru kwa wito maalum ulioniitia. Una kazi ya kufanywa na mimi hapo mbele. Sina fedha nyingi, lakini utanipa fedha na kwa uaminifu nitakuletea. Sina kazi, lakini utanipa kazi na kwa uaminifu nitakujengea. Sina chochote nachoweza kujivunia, lakini naweza kujivunia jina lako linaloniita. Na kwa imani hiyo utaponya watoto wangu, utaniinua kazini, utapambana na changamoto zangu katika familia, utanishika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, kwa maana utanisaidia. Kwamba hilo ni ombi lako, nyanyua mkono wako juu, simama pamoja na mimi. Wale watu waliposikia wito wa Hagai kupitia kwa Mungu, mioyo yao ikachomwa kwamba Mungu, kumbe ni kweli kila anayeshuka na hii barabara akifika hapa nafikiri kanisa letu ni lile. Kila mtu ambaye hajawahi kufika hapa akisikia Kunduchi Beach, na hilo neno beach usilisahau huko mbele, Kunduchi Beach. Kwa hiyo akifika hapa anasema wow, Kunduchi Beach, Mungu amewabariki, wamemjengea Mungu nyumba ya heshima. Baadaye anaambiwa ni hiyo huku. Mtakapompa Mungu heshima yake atawaheshimisha.
Tangu msingi unachimbwa, atawaheshimisha, atabariki watoto wa watoto wa watoto wenu. Nataka niwaambie kuna watu hapa mnatembelea baraka za bibi zenu. Yaani bibi alikuwa akikaa chumbani analia, anapeleka sadaka yake, anasema Mungu wanangu, Mungu wanangu, Mungu wajukuu zangu, ndio wewe. Na mimi nawafahamu watu kabisa ambao kwa kweli ukimwangalia unagundua anatembelea baraka, kwa sababu Mungu anaheshimu agano. Soma vizuri Biblia yako. Kuna mambo Isaka anatendewa, kuna mambo Israeli wanatendewa, sio kwa sababu ni mema. Biblia inasema kwa sababu Mungu anakumbuka agano aliloingia na baba zake, baba zao Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu anakumbuka agano aliloingia na Yesu juu ya msalaba. Na ndio maana kuna wakati tunakwenda mbali sana, lakini Mungu akikumbuka tu lile agano anatuvuta na kutuokoa. Sasa wekeni agano na Mungu kwenye ujenzi wa nyumba. Wala msichepushe zaka ya Bwana kuipeleka kwenye ujenzi. Za ujenzi anazileta. Kama ulikuwa unapokea milioni, Mungu anaenda kuidouble na kuitriple kwa ajili ya kazi yake. Mungu anakwenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida na kwa utukufu wa jina lake. Jambo kubwa atakalolifanya, kubwa kabisa, ni kuitahiri mioyo yetu na kutufanya kuwa wapya, wapya, wapya. Na mtu mmoja Magomeni pale, rafiki yangu, yeye ni engineer, mke wake ni daktari, rafiki yangu aliniambia hivi, tulikubaliana na mke wangu asilimia fulani ya mapato yetu tutayapeleka kwenye ujenzi wa kanisa. Tulipofanya tu hivyo, Mungu tukaona flow ya fedha imeongezeka ghafla. Baadaye tukaona mradi umechukua muda mrefu, na kwa kweli ulichukua muda mrefu. Wakaacha. Walivyoacha, ananiambia mapato yakaanza kuyumba. Na mimi nikamwambia, unajua kwa nini? Mliacha mission mlioingia agano na Mungu. Na mtu asikudanganye itahitajika uwe na mamilioni mengi. Sio kweli. Ni issue ya mikate mitano na samaki wawili. Hiyo kazi ya kumultiply huwa ni ya kwake. Siwaoni mkiwa wengi, lakini naona mkienda kubarikiwa sana kwa ajili ya kazi yake. Mchungaji Michael, njoo. Pastor Michael, nilikwambia tangu jana kwamba watu hawa ni watu wangu, watu wa Kunduchi. Sogea huku Pastor, sogea juu. Sogea juu hapa. Pastor, naomba uwaombee mibaraka. Kuna maombi yao yapo kwenye sanduku la maombi, is fine. Tumeyaombea. Pamoja na baraka zote, naomba uwaombee Mungu awape hela. Tunasikia sikia tu watu wa madhehebu fulani wanatoa milioni 200, mtu mmoja. Tunasikia sikia tu. Mungu ainue watu hapa wapewe tenda
Kubwa za serikali na za mashirika.
Mungu ainue watu hapa wapate kazi. Ujenzi ukianza usisimame. Nenda ukae na familia yako, mjadili. Mungu unataka tufanye nini ili kabla hatujalala mauti tuione nyumba hii imesimama na tuone watoto watoto wetu watoto wetu wakibarikiwa na maombi yote yatakayofanyika kwenye nyumba ile, hata kama hawapo katika jengo lile.
Waombee watu wangu hawa. Pastor, nilikwambia nilikuwa na miito ya siku 10 za maombi sehemu nyingi, Mwenge, sijui Nyegezi, Buzuruga, sijui wapi, kanisa mengi, lakini nilichagua kuja mahali hapa kwa sababu Mungu nilijua ana jambo anataka tufanye na watu wa Kunduchi. Mimi naomba waombee Pastor kwa dhati ya moyo kabisa. Tangu jana nilikwambia I want you pray for these people. Kama kuna mtu ni mgonjwa, Mungu amponye ili amjengee nyumba ya sala. Kama kuna mtu ana jambo linampa stress, anakosa raha, Bwana afungue kwa uwezo wake, kama alivyowafungulia wale watu wa Hagai wakati ule walipolielewa kusudi la Bwana. Na wakati mchungaji anaomba, iombee nafsi yako. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Umetupatia neno hili linalogusa maisha yetu, liendelee kuwa mwangwi kwenye mioyo yetu ya kutukumbusha wajibu wetu kwako katika zamu hii uliotuita kwa utumishi maalum wa kujenga nyumba yako. Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji ambaye amehudumu kwa siku zote 10. Mungu uwe pamoja naye, yeye pamoja na mke wake. Mungu wa mbinguni, nalileta kanisa hili la Kunduchi Beach mikononi mwako. Umesema watumishi wako tutakapotangaza baraka, baraka hizo zitakuwa. Mahali popote tutembeapo tuwatangazie amani. Yesu, amani yako ikatawale kwa watoto wako. Mungu, ninakusihi uwe pamoja nao. Tunaomba namna ya pekee sana katika programu hii ya mradi mkubwa wa ujenzi watakaoanza, ninakusihi Mungu utembee pamoja nao. Ni namna gani wataanza, namna gani watakamilisha, wewe unayo ramani yote na unatuita tu tushiriki baraka hizo. Msaidie kila mmoja aweze kuwa sehemu ya kushiriki baraka hizo. Wale walio na kazi, Yesu wa mbinguni, fungua njia nyingi za baraka waweze kubariki kazi yako. Wale ambao hawajaajiriwa, ninakusihi Bwana, ikiwa wataweka tamanio hilo moyoni la kushiriki, ninakusihi Bwana, tenda miujiza kwa ajili yao. Inawezekana wapo wagonjwa hapa, ninajua kwa kushiriki hivyo tu unaweza kuwaponya Mungu. Ninakusihi kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, ukawaponye watoto wako hawa. Wapo ambao Baba wa mbinguni wana migogoro ya hapa na pale kwenye kazi zao. Maadam tunaanza misheni mpya na wewe Bwana, tengeneza mambo yote katika kazi zao. Ninakusihi uwe pamoja nao. Wapo ambao pengine wana changamoto fulani katika familia. Wewe Mungu unayetuliza dhoruba hata iliyo kali kiasi gani, tuliza dhoruba zao kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo. Watoto wa kanisa hili wakabarikiwe, watu wazima wakabarikiwe, vijana wakabarikiwe, hata wazee waondolee magonjwa yao ya uzee, wakawe wazee walioshiba siku nyingi, lakini bado mifupa yao ikiwa ina nguvu. Lakini Mungu wa mbinguni, naomba kwa namna ya pekee sana, wapo ambao wamekuja na maombi katika siku hizi zote 10 za maombi, na kwa sababu Mungu umeahidi tunapokuja mbele zako utabariki, sikiliza maombi hayo na kutenda kwa wingi wa fadhili zako. Mwaka huu 2025 ukawe ni mwaka wa baraka ambazo hazijawahi kuonekana. Fungua njia nyingi za kifedha, watoto wako wakapate fedha. Fungua njia nyingi sana za promotion, wakawe promoted. Na wanapokuwa promoted, Yesu, ukawashushe sana mioyo yao wakakutumikie Mungu wa mbinguni. Ninaombea pia wagonjwa Yesu. Inawezekana katikati yetu yuko mtu fulani anaugua. Ninakusihi Mungu, wewe uliye na huruma, uliye na upendo, gusa mahali palipo na shida na ukamponye sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa uaminifu wako mkuu, uwe pamoja nasi kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Niombe niletewe mtoto mmoja kwa uwakilishi. Niombe wanaume 7 waje hapa na wanawake 7.
Wanaume 7, wanawake 7, sogeni mbele. 7, wanawake 7 pia. Nipate uwakilishi wa watoto. Leteni watoto watatu, sio mbaya. Mzee Rupili, nitataka mwanaume wa umri wako mmoja. Kwa hiyo kama uko peke yako uje, kama yuko na mwingine. Na vijana, siwaone vijana, vijana pia nipate. Vijana wa kike na wa kiume. Nataka tuwe 20. Nipate mgeni mmoja ambaye sio muumini pia wa kanisa la Kunduchi hapa, lakini ametembelea leo, asogee mbele. Tutajenga juu ya mwamba, tuimbe wimbo huo. Piga kinanda. Ninagawa karatasi hizi zenye ramani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wawakilishi wa kanisa zima. Mungu wa baba zetu na awatendee kwa fadhili kuifikisha njozi hii kwa utukufu wa jina lake. Waimbishaji tafadhali.
Tutajenga juu